Salafia inatanguliza tauhidu awalan. Sheikh Albani ana kitabu anakiita hivi, At-Tauhidu awalan ya du'at almuslimin, tauhidi kwanza enyi walinganizi wa Waislamu, tauhidi kwanza. Kwa hatuna shaka kwamba dawa hii tunayoilingania ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tunaanza na tauhid kama alivyoanza kwa tauhid. Tunalingania watu katika tauhidi mwanzo, kabla ya mambo yoyote, aqida isalimike. Yeyote unayemwambia afanye hili yale, aqida yake mbovu, haumsaidii. Wewe ni mchawi, mchawi mkubwa, mchawi mkubwa. Kwa sababu awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah ba'da at-tauhid madha as-salakin qablahu madha at-tauhid. Tauhid kwanza. Jambo la kwanza ambalo watu watahesabiwa kwalo ni tauhid, kisha swala la matendo yanayofuatia. Tunaelewana? Ama wale ambao hawakuwa katika tauhid, walikuwa nje ya tauhid, Allah anasema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawana mizani siku ya kiyama, wala matendo yao hayahesabiwi. Ambaye tauhidi yake haiko, hana mzani siku ya kiyama. Ngoja tupime tuone mema yake na mazuri yake na kadha wa kadha, hali ya kuwa hakuwa muwahid, hakuna. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Hii ndiyo da'wa ya masalafi. Allah anasema tutayaelekea matendo yote walioyatenda, walioyatanguliza, tutayafanya kuwa ni mavumbi yenye kupeperuka, hamna khairi, kwa sababu hawakuwa watu wa tauhidi. Hata kama aliswali, akatoa zaka, akasaidia, akafanya hili, hujamsaidia katika aqida, katika tauhid, huna khairi kwake. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tunaisoma surati Nuh, sura yenye jina la Nabiyullah Nuh alayhi salam, na dawa yake mwanzo mpaka mwisho takriban miaka 950. Khamsina alfa sanatin illa khamsina ama, miaka 1000 kasoro 50 analingania katika tauhid, 1000 kasoro 50. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alibakia Maka akilingania tauhid miaka 13, hajalingania swala, funga, zaka, jihadi hiyo wanayokimbilia hao waongo na mambo mfano hayo. Anawajenga, anawalingania watu tauhidu awalan. Dawa yetu na dawa zao ipi sahihi? Naam, dawa ya salafia. Tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Kwa wakiona wao hawarakizi katika tauhidi, hawarakizi kutengeneza aqida za watu, kusomesha vitabu vya aqida na kuwakataza watu na shirki na kuwanyosha watu katika jawanibu hizi, milango hii, fahamu hao si watu wa sunna, hao ni mahizbi. Tunaelewana? Sasa fuatilia misikiti yao, darasa zao, redio zao, TV zao, na hao vinyangarika wao na mikia yao iliyoko huko mtaani kwenye misikiti. Wanasimama katika jambo hili? Si kweli. Tunaelewana ndugu zangu? Hawawezi kusimamia jambo hili, na jambo hili ndio litatofautisha dawa ya salafia na dawati nyinginezo. Ukisimamia aqida, lazima wenye aqaidi ambazo ni mbovu utakuwa dhidi yao.